Nukta tatu. La kwanza la ufafanuzi, kwa sababu hoja yangu iliguswa na mzee wangu Wasira. Ametoa rai kwamba katika resilience inabidi tuwe wastahimilivu na tuwe na subira. Kwa hiyo mchakato wa katiba mpya nao unaweza ukasubiri. Maoni yangu na maoni ya chama changu ni kwamba yako mambo yanaweza kusubiri, sio katiba mpya. Mchakato wa katiba mpya uanze sasa, kwa sababu itatuwezesha ukamilike mapema baada ya uchaguzi mkuu. La pili, ninakubaliana na wanajopo wenzangu na watoa hoja kwamba 4R ni falsafa muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu kisiasa, kiuchumi na kijamii, na Mheshimiwa Rais anapaswa kupongezwa kwa falsafa hii na kwa hatua ambazo amezichukua katika hatua ya awali. Sote tunafahamu kwamba, na wengine huwa hatuoni soni kuyasema haya kwa sababu tunaupenda ukweli, kwamba rais hakuwa na shinikizo, hakuwa na presha yoyote ya kisiasa. Alitukuta tuko hoi, tumetoka katika kichapo kikali sana cha mwaka 2020, tumetoka kushughulikiwa, lakini kwa ungwana na hekima zake akaona bado taifa linahitaji 4R. Angeweza kabisa kabisa kwa urahisi kuendelea na yale aliyoyakuta na pengine asingepata shinikizo wala kitisho kikubwa sana. Kwa hilo tunampongeza sana, saluti sana. La tatu na la mwisho, 4R itapimwa kwa vitendo. Kwa hiyo wadau wote tunayo kazi kubwa ya kufanya, vyama vya siasa, asasi za kiraia, vyombo vya habari na kila mmoja, wananchi kwa ujumla wanao wajibu. Nakubali rai ya kwamba ni vizuri tuendelee kuelimishana, lakini tukumbuke rai niliyoitoa kwamba yako mambo yamekwishajenga muafaka wa kitaifa. Sisi ACT Wazalendo tarehe 20 ya mwezi Disemba mwaka 2023 tulikaa kikao cha kamati kuu, tukachambua taarifa za serikali za utekelezaji na tukaichambua miswada hii mitatu iliyowasilishwa na tukayaona maeneo 10 kwamba haya tayari yalikuwa yamekwisha jenga muafaka wa kitaifa. Na mkitazama baadaye tutapata majadiliano juu ya muundo wa tume na upatikanaji wake, juu ya usawa wa kijinsia, juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa nao kusimamiwa na tume ya uchaguzi ambayo ni huru, juu ya madeni kuondolewa katika usimamizi wa uchaguzi, juu ya ruzuku kugawanywa kwa utaratibu unaovinufaisha vyama vyote na mengine mengi ambayo yatapata nafasi kwenye mjadala baadaye. Haya ambayo wadau tulishayatolea mawazo na yapo katika ripoti ya kikosi kazi mengi katika haya tunayasema, ni vizuri sasa yangetuongoza kujenga mwafaka ili tulijenge taifa letu. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Ado. Mama Mongella.
Mimi.